Chadema kwa sababu kwanza naiheshimu. Kwa hiyo sipo tayari kuingia kwenye mgogoro wowote ambao utaniambia kwamba na kihujumu hiki chama. Naondoka for good. Naondoka for good. Na naondoka nikiwa nimeachia cheo changu. Lakini naondoka nikiwa nakishukuru mno. Kimenipa fursa ya kugombea ubunge. Sio rahisi kupewa fursa ya kugombea ubunge tu, napewa tunatoka kwa mamangu pale, natoka kwa mamushka pale, napewa nikagombea ubunge Dodoma mjini. Ni rahisi? Sio rahisi. Lakini kimenipa fursa. Kabla sijawa mwenyekiti wa vijana mwaka 2019, nimekuwa mkufunzi wa chama hiki. Nimetrain 80% ya hii nchi. Nimefundisha madiwani back then wakati tuna madiwani, nimefundisha viongozi wa chama, nimefundisha wanachama. Lakini kimenipa fursa ya kwenda duniani huko kuwakilisha hichi chama. Miezi kadhaa nyuma nilienda duniani huko kiongozana na mwanasheria wa chama, mkuu wa chama na katibu wa BAWACHA taifa, bara la Ulaya, kusimama kusema na kiwakilisha Chadema. I was very proud. Lakini I'm glad I delivered. I'm glad kwamba majukumu niliyopewa na Chadema nilifanya nini? Niliyafanya. Nimeenda vijijini huko, nimekaa siku 105 Kilombero nikiwa mdogo, hata nilikuwa sina nia, sikuwa na ndoto kabisa. Mwaka 2019 sikuwa najua kama mwaka 2020 mimi nitakuwa mgombea ubunge hapa Dodoma. But I went to Kilombero, I delivered. Nilicommit myself to this party. Rafiki zangu wanajua. Kuna rafiki yangu mmoja hapa nimemuona kwa nyuma kule. Wanachama wa siku nyingi sana wa Chadema, alikuwa ananiambia, Aisha, tunakuongezea hii. Tunakuongezea hii pesa. Kuna siku dadangu aliniambia, Aisha, sisi ni watoto wa kimaskini, mbona unatumia hela nyingi hivi kwenye politics? Wakati sijui kama nataka chochote. Lakini leo tunakuja kujifainiwa kwamba tumetoa mchango wetu au tuna kitu kwa sababu tunataka kitu. Which hata kama mtu akiwa anataka kitu sio dhambi. Si ndivyo? Kwa lazima tuwe wa kweli. I have to be very true to myself. I have to be very true to our people. Siwezi kuwa ndani na waambia watu kwamba unaweza kuwa mbunge, unaweza kuwa diwani, kwa hiyo jiunge na Chadema, ihudumie Chadema, alafu nje unawaambia watu Chadema sio cha kutafutia madaraka. That is totally wrong. And I totally disagree with it. Na uungwana ukiwa ukubaliani na kitu, sio mtu. Maana mimi nikiwa nimesha tofautiana na Chadema wengi sana, lakini bado nikaendelea kuwa na sijawahi kubebwa. Nyote mnajua nimeshinda ubunge wa viti maalum, kura za maoni, nikishindana na diwani mstaafu, nikishindana na makontawa walikuwa wanajua Chadema vizuri, nikashinda kwa zaidi ya 70%. Siondoki kwa sababu napishana na mtu yoyote. Naondoka kwa sababu naogopa kupishana na taasisi. Ndio ungwana huo. Chadema ni taasisi kubwa, inaheshimika. Mimi kupishana nayo, mimi kutoa maoni ambayo sio yanayotakiwa ndani ya Chadema, sio sahihi, sio ungwana. Lakini naondoka kwa sababu misingi au mazingira niliyokuwa nayategemea sasa hivi yamefika kikomo. Wa hadha, assalamu alaikum, asanteni sana kwa kunisikiliza.